Sinyangwe, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Chitipa. Tatizo hilo kweli lilitokea, lakini tangu mkae chini kwa upande wa Tanzania na sisi huku kwa upande wa Malawi, tulivyoongea hayo matatizo toka siku ile mpaka leo, mimi sijawahi kupokea tena tatizo lolote au lalamiko lolote kutoka kwa wafanyabiashara, kwa sababu tangu walivyoongea huku mkapeleka maoni yenu na huku nako wataongea malalamiko yao, kuanzia siku ile mpaka leo sijawahi kusikia lalamiko lolote kutoka kwa wafanyabiashara. Kwa maana hiyo ni kwamba watu wanasafiri free, malalamiko yote hakuna. Ya, kwetu sisi kama wafanyabiashara mabadiliko yapo. Au naweza nikasema hivi, tangu tuanze mikutano hii ya interdepartmental ya kukutana upande huu na upande huu, kwa kweli yameleta mafanikio makubwa sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaogopa au tunatishwa tukiwa tunapita kwenye biashara zetu, lakini kutokana na mikutano hii tumeonekana kwamba tuko huru, kwa sababu tunakuwa kama vile issue zile tulishaongelea kwenye mkutano. Kwa hiyo mtu hataki kuambia, una uwezo kumkatalia au kamwambia bwana, mimi sitaki. Kwa hiyo tangu tuanze hii mikutano na tangu hii uongozi wa awamu ya tano hii, kweli kuna mafanikio makubwa sana. Sasa hivi angalau watu wako free. Sie mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara kutoka Chitipa, uongozi wa tano wa Dr. Pombe John Magufuli, kwa kweli tunaukubali na tunaukubali kwa 100%, kwa sababu ufanyaji wa kazi kwa kweli sisi unatufurahisha, na hata kama serikali ikiwa inaenda kama inavyoenda Magufuli namna hii, kila kitu kitakuwa safi. Kwa kweli uongozi wa Tanzania sisi tunaushukuru, na uongozi wa Tanzania jamani, kwa kweli sisi tunauamini, kwa sababu matatizo yote yalikuwa nyuma, sasa hivi hamna. Kwa hiyo tunashukuru kwa uongozi wa Magufuli. Magufuli uongozi wake jamani, kusema ule kweli ni uongozi mzuri kwa wafanyabiashara. Sisi angalau umetupa ukweli. Anyway, tunapewa risiti vitu ambavyo zamani ulikuwa hamna, lakini sasa hivi unaponunua unapewa risiti. Tunaona gari inaenda kwenye sheli wanatoa risiti. Kwetu sisi wa Malawi tunashangaa kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo zamani vilikuwa havifanyiki, lakini kwa uongozi wa Magufuli samani sisi tumempa hai.
Jina mimi naitwa Master Chalimba, ni manager wa Malawi Revenue Authority Chitipa District upande wa Malawi, lakini nahusika tena na kusimamia mambo yote ya customs kwenye mpaka wetu wa Malawi ambao unaitwa Mbilima. Nijibu swali lako, ukweli hapa kama mpakani kuna changamoto kubwa ambayo kwamba unaweza kuvusha au kuingiza mzigo upande wetu wa Malawi hata bila kupita kwenye boda yetu pale njiani ambayo ya halali, lakini unapita kwenye zile njia ambazo tunaziitwa kama njia za panya route au viteputepu ambazo kwetu kule tunaziitwa kama zile njia ambazo ni haramu, zinapita za magendo. Sasa hivi kama unavyojua, mtu anaweza kuingiza mzigo wowote kuingiza mule Malawi bila kukamatwa au bila kushikwa na sisi wa customs na wenzetu wa polisi, kwa sababu njia zile sisi lazima tuwe tunafanya fanya patrol kama sisi wa customs, lakini patrol yenyewe kule njia zenyewe hazipitike, kwa sababu patrol ya gari au ya pikipiki unapita kwenye ambazo njia unaweza ni rahisi kuzifuata. So changamoto hiyo sisi upande wetu wa Malawi kule tunajitahidi sana tufanye zile patrol zile na kushirikiana na watu wengine ambao tunaitwa Kiingereza ma informant, wale ambao wanaweza kutoa taarifa kwamba huku anapitisha kwa mfano mbolea, kwa mfano ng'ombe hizi, kwa mfano mifugo kama kuku, kama hata mizigo za dukani zile ambazo labda amezivusha kule bila kulipa risiti lile la TRA lile la EFD, kwa sababu sisi pale tunawauliza anaweza kufanya njia hiyo. Lakini kwa sisi sasa hivi ni vitu viwili ambavyo tunavitumia, tunapiga mapatrol kule na tunashirikiana vizuri na watu wale ambao wanatupa sisi taarifa kama zile, Kiingereza tunaitwa informant. Ushauri nawapa tu kwamba aache hiyo tabia, ni mbaya, kwa sababu akikamatwa sisi tunasizi mzigo wote ule, Na kwa wao kama wafanyabiashara inabidi hapo kwamba amepoteza hela sana na amepoteza maisha ambao angefanya mambo halali kupitisha mzigo ule kwenye ofisi zetu, angesaidiwa na kuambia kwamba tuwajaribu kwamba biashara zao hizo ziwe za halali.
Naitwa Mr. Omari Idi Idi, ni meneja wa TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, wilaya ya Ileje mkoani Songwe. Tushukuru kwa kukutana na wenzetu wa Malawi, wilaya ya Chitipa, kuweza kujadili, kupeana elimu, kupeana taarifa nini kinaendelea katika nchi zetu. Kiuhalisia, kikao hichi kina maana kubwa sana kwenye kujenga uhusiano mzuri wa nchi zetu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Na katika jambo ambalo linatuunganisha basi ni ule mpaka ambao upo pale chini maarufu wa mpaka wa Isongole. Na kama tunavyojua nchi zetu au nchi zetu hizi mbili zimeunganishwa au zimetenganishwa na mpaka au na mto Songwe. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameliona hili, na kama itampendeza mwaka wa fedha unaokuja atafanya maboresho makubwa sana katika ule mpaka, kwa maana kama tunavyojua mpaka ule kisheria ni mpaka wa uzuiaji, lakini tutataka kuwa mpaka mkuu wa kikodi. Kwa ili uwe mpaka mkuu wa kikodi lazima uthibitishwe, na serikali yetu imeshaomba maombi haya kutokana na sheria ya Custom ya East Africa ya 2004, na tayari hata naibu waziri wa fedha Dr. Shantu Kijaji alizungumza juzi bungeni kwamba tayari ombi limepitwa na serikali inaanza kutenga fedha ya kuhakikisha kama itatengeneza one stop border post, kwa maana ofisi kubwa ambayo itazuia madhaifu, changamoto ambazo zinajitokeza, jinsi ya kuzuia. Kwa mfano sasa hivi barabara inaendelea na ujenzi. Ukiangalia ambacho kinatutenganisha sisi ni huo mto wa Songwe, na pia imefikia wakati kuna sehemu nyingi vijijini kwetu mpaka ukifika upande wa Kyela au ukiwa unatokea huku kabla hujafika Mpemba, kuna hizi njia au madaraja ambayo yanaitwa madaraja ya miti. Madaraja haya ni mengi, pikipiki nyingi sana zinaibiwa, zinaenda huko, bidhaa za magendo ambazo zinashindwa kupita zinaenda huko. Kwa tunategemea baada ya mpaka huu kukua, basi patakuwa na makubaliano ya kuhakikisha Wamalawi wote wanatumia njia moja na pia Watanzania wote wanatumia njia moja kuja Malawi au kwenda Tanzania au kwenda Tanzania au kuja Malawi. Kwa hii itasaidia sana, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia tunaipendekeza na tunapendekeza kwamba serikali ya wenzetu ya watu wa Malawi kwa kutumia ofisi ya wilaya ya Chitipa wafikishe ili waone mambo ni moto yanavyokuja, waone maboresho ya barabara, na pia na wao wafanye jitihada za kuhakikisha tunaijenga nchi yetu kwa pamoja na ya kwao katika kuhakikisha nchi zetu zinakuwa na ushirikiano mzuri. Kwa tatizo litashughulikiwa kama jitihada zinazoenda kufanyika za kujenga kituo kimoja cha forodha ambacho kitafanya ufanisi mkubwa wa kuhakikisha nchi zote tunashirikiana kimapato na kiuchumi.
Naitwa Fadhili Majidi Ishekazoba, ni Senior Superintendent wa polisi, lakini pia ni mkuu wa polisi wilaya ya Ileje. Katika wilaya yetu ya Ileje kama unavyofahamu, jeshi la polisi limepewa mandate, limepewa kazi ya kusimamia usalama wa raia kama ilivyokuwa katika sheria ile kepu 322 ya Police Force and Auxiliary Services Ordinance, kwamba kazi yetu sisi hapa ni kuhakikisha kwamba raia lakini pamoja na mali zao watu wanakuwa salama. Kwa hiyo katika kuimarisha hiyo kuna mambo mengine kama matano hivi yanayofuatia hapo ambayo tunatakiwa tuyafanye, yakiwepo pamoja na kukamata, kupeleleza, kukataza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu sisi hapa ni wilaya yetu ya Ileje tumepakana na wenzetu wa Malawi, na kama unavyojua uhalifu wenyewe unakuwa hauna mipaka. Sisi wananchi raia ndio ambao tuna mipaka, kwamba sasa hivi sisi ni Watanzania, wale wenzetu ni wa Malawi, lakini kwa wahalifu wenyewe hawana mipaka, kwa maana kwamba uhalifu kama ni wizi bado utaendelea kuwa ni wizi na unaweza ka cross border. Kama ni kitu chochote kile ambacho kinakuwa ni cha kuvunja sheria, hicho chenyewe kinakuwa hakina mipaka, kinavuka sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kama sasa, kwa sasa hivi baada ya kuwa limeshatambulikana hilo, limeshafahamika, jeshi la polisi katika wilaya ya Ileje sisi hapa kwa kweli tumejipanga, tupo vizuri katika hilo, kwa maana kwamba tumeimarisha ushirikiano na wenzetu wa wilaya jirani pale ya Chitipa ambao tumepakana nao.
Pale tuna OCD upande wa wenzetu kule anaitwa Kamishna Kawale, tuko naye vizuri, tuko naye kwenye mawasiliano, lakini pamoja tu na kwamba pamoja na level ya wilaya, lakini pia pamoja na level ya vituo. Kuna kituo cha wenzetu pale cha Ilomba Police Post, tuko nao vizuri, maana kwamba tunashirikiana. Basi tuko vizuri kwa maana kwamba tatizo lolote ambalo inakuwa limetokea katika nchi yetu, hata kama likivuka mpaka, basi tunaweza tukaitako, kama ambavyo tumeona tuliweza kumkamata yule mtuhumiwa aliyemuua ndugu yetu Katoto pale Isongole, kwa maana kwamba yeye baada ya kutenda kile kitendo alivuka mpaka akaenda Malawi, kwa maana kwamba kwa kutumia hizo taratibu zetu za kiintelijensia, lakini pamoja na kutumia watu wetu wa siri, pamoja na kutumia uongozi wa polisi Malawi, ushirikiano wao ule mzuri ambao tunao, tuliweza kumfuata Malawi, walitusaidia kumkamata yule mtu, tukaenda kumchukua. Hali kadhalika na katika matukio mengine kama tunavyozungumza wizi wa ng'ombe, kuna watu ambao wanakuwa wanaiba ng'ombe huku wanapeleka Malawi au wanatoa Malawi wanaleta huku. Pia hao watu tumeweza kukamata karibia watu kama 6 hivi ambao wote tumeenda kuwaendo Malawi. Lakini kuna kesi nyingine za wizi kama mifugo kama kuku, umeona, kuna kesi nyingine za lambalamba. Tumepewa taarifa za hizi taratibu za lambalamba ambazo zinaendelea upande wa pili wa Chitipa kule, bado tunaendelea kupambana nao hao watu, kwa maana kwamba akifanya uhalifu kule au akifanya uhalifu huku, sio kwamba bado watakuwa salama, bado tutaendelea kuwashughulikia kwa kutumia ushirikiano ambao tunao. Lakini pamoja na hivyo, tuna jukumu la kuwalinda wenzetu wa Malawi, kwa maana kwamba hapa tunapakana kimataifa, kwa maana sisi hapa ndio mabalozi wa Tanzania nchini Malawi, kwa maana kwamba tunawakilisha Watanzania wote katika mambo ya kiungwana, kwa maana kwamba mwenzetu Malawi akija huku, unatakiwa sisi kama Watanzania, ukifanya mtu kama wewe, ukifanya kama Mwampashi, hauwezi ukasema kwamba Mwampashi amenifanyia kitu fulani. Wanasema kwamba ni Mtanzania amenifanyia kitu fulani. Kwa kweli matukio ya kihalifu katika hii mipaka ambayo sio rasmi kidogo yameenda yanapungua baada ya serikali ya mkoa kuingilia kati, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, zote zilifanya kazi ambayo kazi iliyofanyika ilipelekea kuondosha kivuko kimoja ambacho tulikuwa tuna maarufu kama kivuko cha West ambacho kilikuwa kiko pale hapo Ilulu. Baada ya kutoka kile kivuko, ina maana kwamba ujumbe sasa umeenda katika vivuko vingine, kwa maana kwamba hivi vivuko hatukatai kwamba Wamalawi wale ni ndugu zetu na sisi ni ndugu zao, na pia tuna mahusiano ya kidamu, lakini pia tuna mahusiano ya kiujirani mwema kati yetu sisi na wao. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi tunategemea zitaendelea kuwepo, kwamba sisi tutaendelea kufanya biashara na wale, tutaendelea kuoleana, tutaendelea kuendeana kwenye misiba na vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo vile viteputepu vipo kwa maana kwamba vitumike tu katika mambo ya kijamii, lakini visitumike katika mambo ya kihalifu, na kiteputepu chochote kitakachofanya mambo ya kihalifu basi kitaenda down the stream kama ambavyo kimeenda kile kiteputepu cha West. Kwa hiyo tunaomba wale watu wenye viteputepu vikae pale kwa sio kwa majukumu ya kiuchumi kusema kwamba eti mtu anavusha watu kwa hela, hapana. Inatakiwa vikae pale kwa majukumu tu ya kijamii, kwamba mtu apite free na kiwepo pale kwa mujibu wa taratibu na sheria, na viongozi wa vijiji na viongozi wa kata watusaidie katika kuhakikisha kwamba hivyo vitu vinatumika katika shughuli za kijamii, visitumike katika shughuli za kihalifu.
Kwa majina mimi naitwa Mary Joseph Malko, katibu tawala wilaya Ileje, lakini leo katika kikao hichi cha ujirani mwema namwakilisha mkuu wa wilaya ya Ileje. Ilikuwa inafanyika, lakini kikubwa kabisa kilichoweka msukumo wa mikutano hii ni changamoto ambazo walikuwa wanapata wananchi wa wilaya hizi mbili, ambazo zilikuwa kwenye biashara, kwenye magonjwa na kazi zingine za kijamii, ambapo wakati hamna mikutano hii walikuwa hawawezi kufanya biashara za mpakani. Hali wezeshi ilikuwa ni vigumu, kwa sababu mtu tunaruhusiwa ni kilomita 10 kuingia ndani ya mpaka. Baada ya hapo unatakiwa uwe na passport au na ETD, Emergency Travel Document. Lakini kutokana na mahusiano tulionayo, mtu akishapewa ile, hata kama hana kibali, anaweza akasogea zaidi ya kilomita 10 mpaka Isongole pale kijijini akafanya manunuzi ya aina yoyote anayohitaji ambayo ni mahitaji yake ya kila siku. Pia mikutano hii imetusaidia kwa wataalamu wetu kupata mawasiliano. Kwa mfano, kuna magonjwa ya wanyama, kuna mlipuko, wanawasiliana, na hii imeleta ufanisi zaidi, ambapo magonjwa ya wanyama kulitokea na mlipuko wa ugonjwa wa nguruwe, wataalamu waliwasiliana na wengine wakapata huku, kwa hiyo wakaweza kuzuia ugonjwa huu ukaacha kusambaa kwa eneo kubwa au kwa vijiji vingine ambavyo viko mbali. Kwa hiyo wataalamu walilichukua na wakalifanyia kazi. Pia tukienda kihistoria, wananchi wa Ileje, wa wilaya Ileje na Chitipa wengi wameoleana kama tunavyoona vijiji vilivyo.
Kuna kijiji cha Bupigu kipo wilaya ya Ileje, na vile vile kuna kijiji cha Bupigu kipo upande wa Chitipa. Kwa hiyo wananchi wameoleana yani, kwa hiyo ni ngumu. Kama tungekuwa na hii mikutano, haya mahusiano yasingekuwepo, ingekuwa ni ngumu sana, lakini haya mahusiano yamesaidia. Sisi kweli mpaka wetu ni mrefu, ni zaidi ya kilomita 100, na hivi vidaraja wanaita viteputepu vinatumika sana wakati wa masika tu, lakini kiangazi unaweza ukavuka. Lakini kikubwa zaidi ambacho ndio haya mashirikiano ambayo yapo baina ya hizi wilaya mbili. Kwa hiyo tunapeana taarifa. Ndio maana tumesema hata kama kuna uhalifu wa Malawi wanaibiwa ng'ombe, lakini ng'ombe wengi wanakamatwa Tanzania. Na ndio maana tumesema tumeshakamata ng'ombe zaidi ya 80. Hiyo yote ni kwa sababu ya mashirikiano, tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo hii imefanya mpaka uwe salama zaidi kwa sababu tunawasiliana. Mkuu wa polisi wilaya Ileje anawasiliana na mkuu wa polisi ya wilaya ya Chitipa. Kama kuna tukio lolote wanapigiana simu. Kwa hiyo hii imefanya ulinzi umekuwa rahisi zaidi mpaka tukishirikisha na jeshi la akiba. Mimi kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwanza kabisa kwa kuleta nidhamu kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo watumishi wa umma wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu. Watumishi wa umma wamefanya majukumu yao na yale wanaotakiwa kufanya ya kila siku. Wameonyesha juhudi zaidi katika kazi, na ndio maana Wamalawi wamewapongeza kwa sababu wamekuwa wakifanya operation za pamoja. Chochote kile ambacho kinatokea, kwa mfano kama jeshi la polisi, unajua ile mtu nipe kwanza ndio ufanye kazi, au gari haina mafuta, hiyo sasa hivi haipo. Gari haina mafuta, atahangaika, atawasiliana na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kama ofisi yao hawana mafuta, tutawapa mafuta na wataenda kufanya hizo operation. Kama kuna operation ya wahamiaji haramu, kama kuna operation ya kitu chochote, tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu zaidi.
Uzalendo ikawa na watu watafutaji. Ukimchagua kiongozi anatafuta pesa yake badala ya kwenda kuongoza kwa ajili ya watu ambao ni masikini. Tulikosa uzalendo wa Utanzania, tulishindwa kumwogopa Mungu kwamba mali ni za muda tu, baadaye tutaziacha, tutaenda na shimo moja tu tutakapozikwa kule kaburini. Ninawaomba Watanzania muujenge uzalendo wenu.
Magufuli baba, ahe, ahe, ah, ah, ahe.